Msanii Alikiba ameendelea kujichukulia maksi kwa mashabiki na kwa Watanzania kwa ujumla. Hii ni baada ya usiku wa leo saa 8 usiku, msanii huyo wa Bongo Flava Alikiba alifika Kariakoo kujionea kazi nzuri na njema inayofanywa na vikosi vya uokoaji, ikiwa siku ya jana baadhi ya mili iliagwa pale viwanja vya Mnazi Mmoja na watu wakawa wamepelekwa katika kupumzishwa marehemu wetu katika nyumba za milele. Sasa Alikiba ameshare klipu ya dakika 2 kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao sitapata bahati ya kukuwekea kwa sababu za copyright. Lakini klipu hiyo Alikiba anazungumza, anaelezea vile ambavyo hali ambayo ameikuta katika maeneo hayo ambayo bado uokoaji unaendelea, yani vikosi vya usalama havijalala, vinaendelea kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa na wanatolewa. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Alikiba anaendelea kuishukuru serikali, lakini pia anawakumbusha Watanzania wasiendelee kulalamika kwamba serikali haifanyi kazi, kwani hilo jengo limeanguka vibaya na akili kubwa inahitaji kutumika hapo ili kuweza kuondoa watu pasipo kuwadhuru wale watu ambao bado wako huko chini. Lakini Alikiba hajaishia hapo tu, amewaonya pia Watanzania ambao wanalichukulia mzaa jambo hili kwenye mitandao ya kijamii waache kwa sababu sio vizuri. Hili ni jambo ambalo liko serious. Jambo ambalo limewavutia watu wengi ni vile ambavyo Alikiba pia alishiriki katika kuchimba shimo akiwa na baadhi ya watu ambao wanaendelea na jukumu lao la uokoaji. Lakini pia anaelezea kwamba kuna baadhi ya vifaa vimepelekwa kama gesi pamoja na vitu vingine ili kuendelea kusaidia kitu ambacho kimetokea hapo. Sasa jambo ambalo Alikiba watu wameendelea kumfurahia sana na kumtofautisha na mastaa wengine ambao inasemekana wao wameishia kuposti tu, na ni baadhi ya mastaa pamoja na watu maarufu ambao wamefika hapo akiwemo mwanadada Abigail Chams. Lakini pia siku ya jana tulimuona bondia Hassan Mwakinyo na yeye alishiriki pale katika harakati ambazo zinaendelea. Kupitia ukurasa wa Instagram naona Dula Planet ameandika King. Kuna mtu mwingine amekuja kuandika toka 2008 nipo Team Kiba, jamaa binadamu sio mtu. Mtu mwingine akaandika proud of you. Mtu mwingine amekuja kuandika huyu jamaa hata speech yake tu anaongea unajua kabisa mtu na sio binadamu tu. Mtu mwingine ameandika wameanza kuzinduka bado baba lao Diamond Platnumz ambaye yuko busy always. Mtu mwingine amemwandikia pale umebarikiwa utu na utulivu. Mtu mwingine akaja kuandika hili zoezi watu maarufu wanalifanya kama photo studio. Najiuliza kwa nini mpaka sasa wananchi wa kawaida wanafanya hiyo kazi hapo. Only emergency team na anayefahamu ramani ya hilo jengo walitakiwa kuwa hapo. That is very dangerous place kwa sababu hilo jengo bado linaweza shuka zaidi. Mtu mwingine ameandika tembo akija hapo anatoa kifusi chote mwenyewe. Mtu mwingine akaandika msanii mwenye akili TZ. Mtu mwingine akaja kumwandikia we love him, he is humble. Mtu mwingine akaandika pale well done king. Mtu mwingine ameandika always utabaki kuwa King Kiba, Mungu akubariki sana. Mtu mwingine akamtagi pale King Kiba ni kioo cha jamii. We love you bro. Mtu mwingine akaandika King Kiba for a reason, may God make it easy for you. Mtu mwingine akaja kuandika hii ndiyo maana halisi ya King. Sasa hizo ni baadhi ya comment ambazo nyingi hapo zimewekwa ni positive kabisa, wengi wakimpongeza Alikiba kwa ujasiri na utu ambao ameutumia kwenda kuwatia moyo watu ambao wamefiwa, lakini pia na wengine ambao wamepotelewa na ndugu zao. Na ambavyo tunazungumza pia hata waziri mkuu siku ya jana alizungumza kwamba kuna baadhi ya watu bado wako chini wanaendelea kutolewa huduma na kusaidiwa ili waweze kutolewa kabisa. Nini maoni yako kufuatia busara na utu ambao Alikiba ameuonyesha baada ya kwenda kutembelea eneo la tukio? Hii ni VOT Media, tumechangamka.